Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Tanasha ameamua kumchagua Hamisa kuwa ndo kinara wao.
Kuwa ndo mrembo wake,
Unajua iko hivi, Diamond alimchagua Zari kwamba yeye ndo kiboko kiboko yao.
kiboko yao.
Tanasha Donna Oketch anasema hapana,
Yeye sio kiboko yake
yeye sio kiboko yake, labda kiboko yake ni Hamisa Mobetto.
Hamisa. Kwa hiyo wamepingana naye Diamond. Baba anayewamiliki wanambishia. Kwa hiyo nyinyi mnanibishia mimi.
Wanambishia.
Anakuwa anaenda against na maelekezo ya Diamond kwamba atakuwa mheshimu.
Unajua tunasema hivi kwamba sasa hivi Zari, Tanasha na Hamisa, manake Zari si ndo mkubwa, ndo mke mkubwa manake.
Okay. Yeah.
Aliti kama angekuwa ameolewa, tunaweza tukasema kwamba Zari ndo mke mkuu.
Mkubwa.
Manake wote hao Tanasha na Hamisa wanatakiwa muheshimu Zari.
Kwa kamke kadogo ni Katanasha.
Kamke kadogo ni Katanasha.
Kwa kamke ka mwisho kuelekea kamke ka nne yani ni katatu. Kwa kuna wanne sasa pale anayekuja. Wanne naye atakuja hata kama atakuwa ameolewa na Diamond wote hao. Akaja kuolewa mwanamke mwingine tofauti na hawa. Manake yule itakuwa anamhesabu kama ni mke wa nne wa Diamond. Na akija kuzaa tunasema mke wa kwanza wa Diamond, unajua aliyezaga Diamond wa kwanza ni Zari. Mke wa pili aliyezaa Diamond ilikuwa ni Hamisa, watatu akawa ni Tanasha, wa nne ndo wewe. Kwa maana yake yule ataendelea kuwa mke wa nne. Kwa hiyo Diamond hajachenga kwamba yeye siwezi kuwa wanawake wanne. Ameoa wanawake wanne bila kujijua. Kama ataoa mwanamke mwingine. Kwamba yeye sawa anasema kwamba Hamisa siwezi kuwa wake wawili, lakini sisi wataalamu wa mambo tunaona kwamba hivi Diamond ana wake watatu mpaka sasa hivi.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kila mwanamke unaona sasa wana fight, yani kila mtu hapa hivi anatetea kombe. Huyu hapa na Zari anaona akiona Diamond ameonyesha majeshi kwa Hamisa hata analeta kwanza tukio na yeye ya wote hataki kuolewa kwa nini?
Alafu wote hawataki kuwa na wanaume.
Ndio anza kujiuliza sababu Diamond
Yaani wote hawataki kuolewa, yaani wote wamezinda.
wote au Diamond basi waga kuna kitu ambacho waga ana akisha nini yani mahaba ambayo anawapa
Wanaona hawawezi wakapata kwa mwingine.
wanaamini kwamba labda Diamond atakuja nirudie, au maneno anayoambia hata mimi labda Diamond hata anawaambiaga unajua mimi hata kama tukiachana mimi na wewe ipo siku lazima nikurudie. Kwa hiyo nakutana na mtu anatoka na ile nanili ile kwamba Diamond ashasemaga hivi, labda ngoja nijipe muda.
Ile idea ya kichwani. Kwa sababu ni swali la kujiuliza kweli kwamba wote wameachana naye, kwa nini hamna hata mmoja aliyetangaza bwana permanent kwamba bwana huyu kashaenda ni huyu hapa,
Kwa nini wote wameachana na Diamond? Kwa nini hawaolewi? Yani kwamba mimi bwana mtu wangu toka yupo kwa Wema. Wema ndo alikuwa mwanamke ambaye angeolewa na Diamond. Lakini naye pia hajaenda toka tu ameachana Diamond, hajawahi kuolewa. Wala hajawahi kutangaza, ila bwana anatangazaga na washikaji na mtu wangu si nini.
kwamba na mahusiano nani sasa huyo mtu wake? Unaweza kukuta naye hana.
Sasa nakuta ni story wangepiga fiksi. Kwa Diamond bana anawapoteza ise.
Maanake wote Diamond kama vile wanamng'ang'ania,
Tube tuchunguze mara mbili mbili. Kwa nini wote ambao wametoka na Diamond hawaolewi?
hawataki kuolewa.
Hawataki kuolewa. Wanamsubiri Diamond au Diamond anawadanganyaga kwenye simu, wewe usijali, wewe usilia. Mimi nakuoa. Kwa hiyo anaendelea kusikilizia.
Maana kama Zari hivi alitangaza King Bae akakumaliza hata wiki.
Hata mapema sana, matumizi yakawa mazito sana. Jamaa kabidi yale kona, akasema hapana, huyu mtoto ataniua, huyu mtoto wa Kiganda anataka pesa tu.
Anataka pesa tu.
Ataniua. Ikabidi ale kona kwanza hivi, akapita kushoto.
Wema Sepetu akajaga akina PCK yao wakachapa mwendo.
Pita mara mpita na hela, yani mambo hayaeleweki.
Wakina Martin Kadinda, kina yule Danzaki ndo sijui ndo hadi asivi yupo sijui Danzaki.
Kina Albani wale si danza kia sasa ndo wapo wote, lakini nasema wewe nakwambia mimi si mambo ya mahusiano yangu nimeamua kuyafanya kwa private kwa sababu simnufaishi mtu yote mtandaoni.
Kweli.
Kwa mimi na mpenzi wangu yupo, lakini mimi naamini mastaa wanapenda sana hii exposure, napenda sana kujionyesha nje kwamba mimi na mpenzi bana, mimi aonekane. Lakini Reza na ni Wema nakwambia mimi nimeamua mpenzi wangu kuwa private kwa sababu ni wa kwangu, nyie hawahusu, kwa ni wa kwangu peke yangu.
Kweli. Kweli.
Lakini na changamoto Diamond kwa kuna kitu anawaachia huyu kijana.
Sasa Hamisa Mobetto bwana akaposti hiyo picha na akaandika tu mrembo, akasema dressed by Mobeto Stylish. Unaona, baada ya pale Tanasha Donna Oketch akaja akasema kwamba tukomeshe mama.
Tunyoshe.
Yaani hapo hivi alishindwa kusema wakomeshe.
Tukomeshe mama. Yaani wote.
Yaani hapo najua hapo ni kimafumbo hapo.
Yaani hapo ni bonge la fumbo.
Hapo ni kwamba wakomeshe.
Wakomeshe. Yaani sasa sema kiboko yao. Kiboko yao. Yaani kiboko yao akina Hamisa na Tanasha walioungana. Lakini sasa hapa nakwambia Anakwambia yeye Tanasha kwamba tukomeshe mama.
Wakomeshe.
Yaani yeye na yeye Tanasha amejiweka lakini hayumo. Yaani tukomeshe wale wake za Diamond, tukomeshe.
Yani amejiweka lakini hayumo.
Tukomeshe mama. Na Zari akiwemo, yani tukomeshe mama. Yani sio kwamba labda yeye yani ameamua tu kujiweka kama na mimi ngoja na mimi niwemo kwamba tukomeshe. Au tena wake za Diamond tunasema.
Lakini yeye hayumo.
Yeye hayumo. Ameambia tukomeshe.
Hamisa Mobetto hapa chini akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba amemwambiaje hapa Hamisa Mobetto. Mobeto lazima atakuwa ametoa tu jibu. Mobeto hapa akaja akamwambia kwamba I love you so much.
Nakupenda sana. Malavu kama matano hivi.
Penda sana. Yeah. Tukomeshe mama.
Tukomeshe mama.
Akasema nakupenda sana.
Nakupenda sana.
Nakupenda sana.
Tutapendana mpaka mwisho.
Tutapendana mpaka mwisho.
Acha wale ambao wameungana. Hata wakiungana wameshatengeneza timu huku timu kuna timu nakuwa jikuta mwisho huku na watu 11 kule 11 inakuwa siku hiyo wanaitwa uwanja wa Taifa kwenda kucheza, tuone sasa timu Tanasha za Hamisa na timu nyingine itakuwaje, sababu mpaka Wema tunaanza kumuona yuko upande huu. Wema yuko upande huu, kina Husna Maulidi wako huku, kina nani sio kina Kimambi wako huku. Hii timu ya kina ni hatari, ina warembo.
Kina Wema Sepetu, kina Martin Kadinda
Ina warembo, lakini kule mwanamke ni moja tu lakini na Diamond, lakini huku wanawake ni full.
na Diamond, wakina Esse Mgimba,
Kina Esse Mgimba watakuja na wengine wengine, yaani wataongezeka tu, yani marafiki zake na marafiki zake na Tanasha wataongezeka tu kwenye timu, watakuwa wengi sana.
wawe wengi. Lakini hata kule wakina Juma Lokole ni moto.
Juma Lokole ana upepo, waweza kufikia hawa wanawake huku. Sasa Juma Lokole si mwanaume, kule si kuna warembo, upande huu kuna Makimambi, ila ni mrembo Makimambi, kuna Hamisa, kuna Tanasha, kuna Wema.
Lakini kule hamna warembo.
Kule yupo tu mwanamke mmoja ambaye ni Zari na mama mkwe wake na Esma.
Zari na Mama Dangote pia, Hamisa Mobeto na nani Esma.
Esma.
Queen Darleen pia naye ataenda kule.
Yule hawezi, yule hana timu. Yaani yule huwa nampenda sana. Unajua huwa yupo katikati pale. Yaani yeye yuko huku kwa Tanasha. Yaani yule ndo anajua wifi. Yaani anajua Zari ni wifi yangu, Hamisa ni wifi yangu na yule ni wifi yangu nani Tanasha. Yeye yule yupo katikati hapa yani, yupo katikati hapa.
Anaga mambo mengi mdada wa watu.
Hanaga mambo mengi yani yule, hanaga mambo mengi, yuko poa sana.
Na nili Queen Darleen?
Queen Darleen hana mambo mengi yule.
So Tanasha baada ya kusema kwamba tukomeshe mama, watu ni wengi hapa ambao wamekuja kucomment. Huyu hapa anasema kwamba anaitwa Melody, anasema Tanasha na Hamisa mtafika mbali sana. Niendeleeni hivyo hivyo. Mungu ni wa kwetu sote. Kuna sasa kwamba Tanasha unafiki tu hapa. Mimi sioni kama mtafika mbali. Kuna sasa kwamba Tanasha na Hamisa nawapenda sana. Kuna sasa kwamba huyu aliyesema ni unafiki tu akaja akajibiwa akasema kwamba utabaki na hilo tu ndo nyie wakunawa na kula na kwamba nyie na nyie ndo wakunawa na kula hamli.
Hamli.
Kwamba unanawa alafu maana yake nini sasa hili dongo gani hili?
Shwi. Kula auli. Yo, naomba si unajua wale unanawa, karibu chakula unanawa alafu unakataza kula. Sasa sijui kwenye hii issue inahusikaje sasa hii kwa kina Tanasha na Hamisa.
Kuna mwenye anasema kwamba Tanasha nakupenda sana. Kuna anasema kwamba Tanasha I love you baby girl. Kuna anasema kwamba Tanasha ulikuwa unajifanya hujui Kiswahili lakini ni watu au unajua hao
Timu pinzani hii.
ni timu ya kule.
Hii timu pinzani kwamba inapita kila sehemu.
Imekuja kutembelea tembelea huko kuangalia.
Leo Hamisa kaposti nini na mwenzao akasemaje, nini kafanya hiki na hiki, mambo yanakuwa ni mengi sana.
Inaangalia angalia. Nakuta na Juma Lokole naye yuko hapa anaangalia tu hizo comment anazisoma.
Huwa anapita tu anaangalia, ana zoom.
Anasema
Nasema haya bana, endeleeni vita, mimi naenda mnachikiana Kichina, mimi naenda South. Ni hatari sana haya mambo.
Kuna mwenye anasema kwamba mlisema Tanasha hajui kuvaa, mara sijui ana gundu, ila leo Watanzania wanamsapoti, bora Mobeto, yeye yuko rili.
Hafeki.
Fake.
Yupo lili. Hataki kuonekana ana utimu wakati wewe ni mke mwenzie, ana mtoto. Kwa hiyo utaishaga Diamond aliwaweka pembeni kidogo, akaendelea na harakati zake za maisha mengine.
Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.